Kwa nini mimi naongea na kila siku wewe uelewe, wewe tulia, wewe tulia, nikupiga mtama, tulia, nikupiga mtama, tulia. Yaani mimi nakupiga mitama, unanikwepa, unanikwepesha, si ndio? Unanikwepesha. Mimi naongea na unanikwepesha. Yaani unabishana na mume wako.
Aliyokuambia wewe kupiga ndo kufundisha.
Wewe mjinga unabishana kuuliza wewe. Eh, utarudia tena kulifuatafuata vilabuni. Eti. Kwa nini wewe unanizalilisha mimi? Kwa nini unanizalilisha na kuuliza? Mimi nakwenda kilabuni kwenye starehe zangu, wewe unanifuata. Nikifanya hivi unanifuata. Hivi wewe mwanamke ukoje wewe? Eh? Uko vipi wewe? Ulizaliwaje? Eti. Eh?
Wewe aliyokuambia kupiga kuelimisha nani?
Kuna deki wewe mjinga kabisa, kumbe unafikiri ule msemo uliosema punda haendi bila kiboko. Kwani sio kiboko? Alafu unanijibu. Unanijibu na kuuliza. Mimi sikupigi wewe, nakufundisha. Nakufundisha maisha yalivyo. Mwanaume anataka uishi naye vipi? Sawa. Sio unamfuata kila anakoenda, unamfuata tu kama mwanamke. Unakwenda kumdhalilisha kwa watu. Eti. Unakwenda kumdhalilisha na kuuliza, wewe mwanamke gani kweli? Tokea nimekuwa huu muda gani? Eh? Muda gani mpaka saa hizi sasa? Kuna nini hapo ulipo? Kuna mwezi chakula changu cha bure. Eh, kila siku. Kuna deki wewe. Hata nani huna. Kwani usike mimba? Ha? Sinaongea wewe. Hata siku moja huja kusema mume wangu mimi na hamu ya kurambaramba ndimu. Mume wangu mimi ninamaliza udongo huko kwenye ukuta. Eh, kuna kitu, kuna sababu, kuna kitu kinanifukunyora mwilini. Kuna reki. Wewe kila siku unafanya kazi ya kuomba hela. Unaomba hela. Unataka kula tu. Unajaza choo kile bure. Umekuja kulala hapo. Umekuja kukaa. Ha?
Kuzani mipango ya Mungu.
Kusahau mipango ya Mungu. Mipango ya Mungu unafanya makusudi. Nyi wanawake siku hizi mna tabia zenu, mnaweka vitu vyenu vile hapa, mnaficha humo kwenye nyama. Najua kuna reki nimewafuatilia wote, najua. Ndio tabia zenu. Sasa umekuja kuolewa na mimi, unaleta upumbavu. Kwa mimi kaka yako, mabinti wengi hapo ukiuliza hapo kijijini. Ndio na tabia hiyo. Mnaambukizana ujinga. Mnaekana vijiti, unakwambia mwingine cha mwaka mmoja, mwingine cha miaka mitatu. Wakati wewe ni mke wa mtu, kuna reki wewe. Usipozaa na mimi unataka kuzaa na nani? Huna akili wewe, mjinga wewe. Hatuelewi. Sasa ndio kai. Unaipa kesi wewe mjinga.
Nimekuja kukuambia mimi nimeshindwa hivi, ndugu yako kila siku kazi ya kunipiga piga, amenikunduhula leo mpaka mkono huu umeumia.
Tatizo nini wifi mpaka nakupiga?
Tatizo mimi sipati mtoto toka mimi nioa mpaka leo, mimi sina mtoto, ndo maana amenikunduhula.
Ndo mkono umeumia hivi wifi?
Ndio amenipiga, yani unajua amenikunduhula mpaka mkono huu.
Pole wifi yangu. Kibaya huyu huyu Kibaya.
Huyo huyo Kibaya.
Sasa tabia hii Kibaya kaanza lini jamani ya kuanza kupigana mwilini? Eh? Pole wifi. Hii tabia hii Kibaya kaanza lini jamani? Kibaya ndo kabadilika hivi.
Unaniona leo asubuhi asubuhi ameamuka kunikunduhula mpaka hapo unaponiona hapo.
Sasa hii kuzaa si mipango ya Mungu jamani, eh? Na Kibaya tabia hii ameianza lini jamani? Mbona hakuwa hivyo yeye? Hii tabia ya kupigana pigana mpaka mnavunjana mikono imeanza lini? Kuzaa si mipango ya Mungu. Eh? Pole wifi yangu, basi nyamaza. Nyamaza usilie, mimi nitamuita Kibaya, nitaongea naye, umesikia?
Hata mimi mwenyewe ninashangaa, mume wangu alifika ananipenda, leo kunikunduhula hivi.
Pole wifi. Vumilia, mimi nitamtafuta Kibaya, nitaongea naye. Yaani Kibaya kama ndo amebadilika sasa hivi tabia yake, yaani alivyoitwa Kibaya na ndo anataka aanze na tabia zake hiyo zinazoenda na jina lake. Mimi nitamtafuta Kibaya, nitaongea naye. Wewe vumilia wifi. Umesikia wifi? Wewe vumilia.
Nimesikia, lakini ananionea.
Eh.
Naenda kusema nyumbani sasa.
Hapana wifi, usiseme hivyo, usiseme hivyo wifi, usiende kusema. Umesikia eh? Kwa hiyo pole wifi, wewe vumilia. Hayo ndo matatizo ya nyumba, ndo matatizo ya ndoa. Ndoa inatakiwa uvumilivu, hata wenzao tunavumilia hivyo hivyo, lakini mimi nitamuita Kibaya, nitaongea naye. Hii tabia ya kupigana na kuvunjana mikono sio mzuri.
Au kwa sababu au itakuwa amepata mwanamke mwingine huko, ndo maana mimi ananifanya hivi.
Hapana wifi, usifikie hatua hiyo. Mimi nitaongea naye. Na wewe hilo swala niachie mimi. Kama atakuwa na mwanamke mwingine, mimi nitajua, nitafanyia uchunguzi. Umesikia? Eh, wifi, wewe vumilia, pole sana. Ngoja wifi, taukanda huu mkono, umesikia eh? Hii tabia Kibaya kaipata wapi jamani? Mbona hakuwa hivyo? Eh? Yaani kwa kuwa jina lake kaitwa Kibaya tena sasa hivi ndo anataka aanzishe tena matendo kama jina lake jamani. Eh? Mambo gani haya jamani Kibaya aliyoanzisha sasa hivi, mambo ya kupigana pigana eh? Wewe ni mtoto wa watu, ina maana yeye hajui mpaka anataka kutafutia kesi Kibaya. Eh? Sasa hivi mazingira sasa hivi magumu. Leo mnaanza kushikana mwilini, mtakuja kutafutiana matatizo. Umesikia wifi? Pole, vumilia wifi yangu. Ngoja mimi nitamtafuta Kibaya.
Mume wangu, sasa mbona unaondoka hivyo?
Unasemaje? Sasa bwana naondoka hivyo. Naondoka hivyo, unataka niondokeje wewe mjinga? Niondoke kinyume nyume. Sasa unataka nikuacheje? Ha? Unataka nikuacheje sasa? Nikikuacha hivyo si ndio tunavyoachana. Si ndio tunavyoachanaga.
Niachie hela ya kula basi,
Kuna letu wewe. Yaani unajua katika wanawake wengine wasumbufu, yaani wewe ndio msumbufu namba moja. Katika wanawake wengine wapumbavu, yaani wewe ndio mpumbavu namba moja. Kula reki wewe mjinga. Akili una kabisa. Wewe unakula hela. Unataka hela, unakula hela. Unakula hela, unakula chakula.
hela ya matumizi.
Ha? Unataka hela ya matumizi hapa?
Ndiyo
Hujui kulima. Ha? Shamba hulijui lilipo. Kwa nini hujishughulishi kama wanawake wenzio wewe? Kwa nini hujihangaishi? Kuna wanawake wengine wenzako wajanja, wanajishughulisha, wanajitafutia. Sio mpaka mwanaume atoe yeye. Sio mpaka mwanaume hangaike yeye ndo akulishe wewe. Unakuwa tu kama mzigo. Unakaa tu hapa ndani. Kuna deki wa mjinga mpumbavu wa mwisho. Yaani mimi ndio niende kunihangaike nikuletee tu. Kuna faida gani wewe?
basi, nipe hela niende hospitali, mkono huu unaniuma mwenzio.
Yaani wewe ndio mpumbavu wa mwisho kabisa wewe. Unake nikupe tena mimi hela. Uende hospitali. Ulishakuniona hata siku moja mimi nakwenda hospitali. Ninavyohumwa hapa. Ulishakuniona nakwenda hospitali siku moja. Ukafurahisha watu. Kuna deki wa mjinga. Hu mkono unaumwa nini hu? Kuna deki unahumwa hu. Ha? Unahumwa? Kuna deki wewe mjinga kabisa. Mkono unajendekeza tu mkono huo. Hautoki hata damu unasema umeumia. Umevunjika huo. Kuna deki wewe mjinga. Sikiliza nikwambie. Sasa nikwambie kitu.
Umeona pale kuna majani ya mpera, kuna majani ya mchungwa, kuna mwalovela nikinywaga mimi ninapoumwa na kunywa.
Sasa nisivyokuomba wewe hela, nikamuombe nani? Na wewe ndo mume wangu.
Kwa hiyo mimi ukisikia mume wako ndio uombe hela tu. Kuna deki usimalize hela bure bure tu unamaliza hela. Unatafuta wewe. Usawa wenyewe huu mgumu. Kuna deki vitu vimepanda bei, mafuta yamepanda bei.
Yaani mkono umenipiga piga mwenyewe, alafu baadaye unaniambia nikachukue stakafeli mwarobaini ndo nikandie mkono jamani.
Unajua wewe mwanamke, wewe unatafuta nini mimi? Kwani wewe akili zako zikoje? Wanawake ukioa wanawake wafupi siku zote akili zao nazo zinakuwa fupi. Ukioa mwanamke hana kichogo, akili zake zote zinakuwa hakuna kitu. Yaani anakuwa kama mwana vile, akili zake zote hakuna kitu acha kusahau. Kuna reki mjinga kabisa, huna akili wewe. Yaani umesahau. Nikubonde wewe, nikubonde nini? Nakubonda mimi, nikubonde wewe nyundo. Mimi nimekuwa nyundo. Kuna reki mjinga, huna akili kabisa, mpumbavu. Tena nitakufumua tena wewe. Kuna reki wewe.
Aya. As. Ai. Ah. I.
Utaendelea kupigwa mpaka hivi mpaka lini jamani eh? Jikaze.
Ah. Iya. Ah.
Sasa basi
Taratibu basi. Iya.
jikaze sasa.
Ai.
Jamani, hivyo utaendelea kuvumilia kupigwa mpaka lini?
Iya.
Ai, jikaze.
As. Ah.
Watu wataacha kuja kukuangalia hapa kwa matatizo yako, kwa sababu unayataka wewe mwenyewe. Lete basi.
Hivi wewe mbona unakuwa kama sio binadamu? Matatizo ya kujitakia yepi? Hivi wewe unajua kupenda kweli wewe?
Inatakiwa uangalie na kupenda kwenyewe, sio kama hivi kila siku wewe kazi ya kupigwa.
Ah, kwani wewe huna mpenzi? Hajawahi kukusokola?
Leo umefanyiwa mkono, kesho utaenda kukatwa mpaka shingo yenyewe. Haya matatizo unajitakia mwenyewe sasa. Vumilia basi.
Ai, basi bwana, unanikandakanda huku unanisemanga hivyo ndo nini we mwenyewe?
Ali, natakiwa urudi kwenu, dai talaka uondoke, utaumia hapa. Mkono huu hivi, kichwa, mguu, vyote atakumaliza huyo.
Mimi siwezi kudai talaka, mume wangu ninampenda na wala hakukusudia kufanya hivi. Hii ajali tu.
Unapendwa mpaka na kupigwa pia. Kupenda huko si matatizo haya jamani.
Kwani wanaogongwa barabarani wale unafikiri wanataka? Si ajali tu. Anaosimama anaopita barabarani wakagonga gari. Ah. Yeah. Mama we, mama.
Jikaze basi,
Taratibu basi. Ah. Yeah.
jikaze basi.
Wakuna reki wewe. Ah. Yaani ndio lala saizi. Inuka hapo wewe, changamoka. Una adabu, pumbavu kabisa. Kaleta ugali nini?
Sasa nikalete ugali, hiyo ndo salamu. Wakati wewe hapa umeondoka tu unaniona mimi mkono huu unaniuma. Hujaniachia hela ya matumizi. Huo ugali mimi ninapikana nini sasa?
Kwa wewe salamu nikikupa salamu ndio kusaidia nini? Nikukusalimia wewe nakusaidia nini? Una faida gani wewe hapa? Eh? Kwani wewe asubuhi hatujaonana. Wewe huwezi kunisalimia mimi. Sheria za kwetu kwanza mwanamke ndio anamsalimia mwanaume. Wote mambo kijinga. Kaleta ugali nile nina njaa.
Kibaya.
Mimi hela kusonga ugali hiyo ninaitoa wapi? Mbona unakuwa hivyo?
Hivyo mwanamke, wewe mbona akili zako zina ubishi ubishi? Mbona uko ni mkorofi? Eh? Au unataka mimi nikone? Kwa hiyo wewe unakula, unanenepa, unavimbiana vimbiana tu, unajambiana tu hapa kwenye mkeka. Unalala hovyo kwa sababu umeshiba. Mimi ndo nipo na njaa, si ndio? Kwa sababu kila ninalokueleza wewe ni mbishi. Kila ninalokuelekeza wewe ni mbishi. Unang'ang'ania, unataka kufanya nini? Unataka roho yangu eti? Eh?
Hivi mbona unakuwa mtu wa ajabu, hauna hata huruma?
Yo, yani mimi ni mtu wa ajabu. Kura reki wewe mjinga kabisa. Yaani mimi ni mtu wa ajabu. Unanifanisha mimi na jadu eti? Eti yani mimi ndio niona mtu wa ajabu. Nimeota mapema. Nina mkia. Eh? Nimefanya nini mimi? Nimeota macho utosini eti. Kwa hiyo mimi ni mtu wa ajabu. Yaani wewe mwanamke, mbona huna akili? Mbona huna heshima? Mimi si mume wako. Kukuagiza tu kaleta ugali ndo unanifanya mimi unanitukana matusi. Unanitusi, si ndio? Hivi wewe, mimi nisemeje sijui mpaka najuta sasa hivi hapa. Kuna wenzetu wanaoa wake wazuri. Kuna wenzangu wanapata wake wazuri kwenye maadili mazuri. Wanawaheshimu wame zao. Wana kila kitu kwa kweli. Wakifika kwao, wame zao wanawapiga magoti, wanafanya kila kitu. Lakini mimi, wanawake tuliooa sisi wengine hapa, si ndio tunaokota okota, si ndio kwa sababu wengine tunaokota tu virabuni huko, tunajibebea bebea tu. Jana mke halina hata heshima. Haki ya mama. Mwaka unaofuata mimi nakwenda kuoa Kigoma. Nakwenda kuoa nyumbani, haki ya mama kweli kuna deki. Yaani wewe mjinga, utanipa kesi. Nakwambia kweli, haki ya Mungu wewe utanipa kesi unajua. Utanipa kesi wewe. Ha! Nitakuongeza mkono wa pili sasa. Kalete ugali.
Nikasonge ugali, mboga ipo. Maana unga utasema ndani upo kidogo. Haya mboga. Na wewe hujaacha hela.
Sasa mbona hoja zako hazina msingi? Mkono na kula linahusika nini sasa? Wewe mkono umekuwa ni kiwete, umekuwa ni kilema, umekuwa ni mlemavu wewe hapa. Eti umekosa nini? Wewe mbona mwanamke wewe hunijeuri? Ha wewe sasa siku hizi umebadilika, umepata bwana hii. Eti hivi nyinyi wanawake wengine sisi tunafanyaje sisi jamani? Eh? Kwa hiyo mimi nikonde, unaninyanyasa eti? Unaninyanyasa na kuuliza. Yaani wewe kikubwa chako kikubwa, unachozunguka, kisingizo chako wewe ni hera. Yaani kile unachotaka wewe ni hera. Kaleta ugali kwa leo nenda kupumua. Kaleta ugali. Kuna nini wewe? Kasonga ugali. Unafanya kazi kulala tu hapa.
Yaani asubuhi muondoka hujaacha hela.
Unalala.
Unaniambia sasa hivi nikasonge ugali. Nikasonge ugali huo mimi hela nitapata wapi?
Ndio utajua wewe sasa. Ndio utajua wewe.
Mimi kunyanyaswa nyanyaswa nimeshindwa.
Umeshindwa. Kwa mimi nakunyanyasa wewe. Sio wewe ndio unaninyanyasa mimi unaniweka na njaa. Eh? Kwa mimi nakunyanyasa, si ndio? Mke wangu, kukupenda kote huko. Unavaa tunguo tuzuri huto, unapendeza. Unasema mimi nakunyanyasa wewe. Wewe mwanamke wewe. Mbona wewe huna shukurani? Eh? Huna shukurani kabisa wewe mwanamke. Hivi nikufanyia nini wewe? Kwanza fanya haraka leta ugali. Sikiliza kwanza. Kwanza sikiliza. Nimegaili. Usinipikie leo kilo moja, leta kilo 1.5. Nina njaa nyingi. Na njaa ya kutosha sana hapa. Leta kilo 1.5. Sasa. Ndio nimegaili hapa. Eh, kabisa. Mwanamke unakuwa mjinga kama nini bwana? Unakuwa mpumbavu kabisa, huna adabu. Unacheza nini?
Kibaya ndugu yangu.
Ndio dada.
Mimi hapa nimekuita mdogo wangu.
Ni sawa.
Nimepata mashtaka kutoka kwa wifi. Wifi amekuja hapa analia, mkono umevimba, ameumia na anasema umempiga. Ni kweli Kibaya umempiga?
Oh. Si kweli. Amenisingizia.
Kibaya mdogo wangu, naomba unisikilize. Naomba uniambie ukweli kama umempiga mtoto wa watu. Kwa sababu yeye sio mjinga aje hapa analia na hajaja hata siku moja wakati analia mkono ameushikilia vile.
Sijampiga. Si kweli. Kwa sababu nakwambia si kweli. Yule mwanamke ni muongo, dada. Yule mwanamke ukimsikiliza sana tutagombana. Yaani hata wenyewe kwa wenyewe tutagombana. Kwa sababu hiyo wanasema amedondoka, ameumia, nimempiga mimi nimevunja mkono, sijamvunja. Amedondoka kisimani. Lilikwenda kuchota maji usiku, ndio likaumia huko likadondoka.
Kibaya, yeye amekuja hapa analia na anasema umempiga eti kwa sababu hazai, kwamba hakuna mtoto mle ndani. Sasa wewe ukisema ameanguka kisimani, kisimani, kisimani vipi? Eh? Yeye anasema wewe umempiga kwa sababu mle ndani hakuna mtoto, yeye hazai. Umempiga mpaka umemvunja mkono mtoto wa watu. Ndio maana nakuuliza ni kweli umempiga Kibaya ndugu yangu? Naomba tu niambie ukweli, ni kweli umempiga?
Ehe. Sasa hapo kwenye kuzaa hapo, kwenye mtoto hapo. Hapo ndo tuongelee sasa. Haweza kupigana hizo dada, tuziache pembeni. Tuongelee hapo kwenye mtoto. Nikuulize swali dada. Hivi wewe Unaridhika mimi ninavyokuwa ninavyoitwa jina langu. Unaridhika mimi ninavyokosa mtoto siitwi baba fulani eti. Na wewe unavyoitwa wivi hutaki kuitwa shangazi.
Hapana.
Hufurahi, hujisikii vibaya kuitwa vita kuitwa shangazi.
Sasa sawa, hata mimi siliziki kuto kuitwa shangazi, lakini masuala mengine mpaka Mungu mwenyewe akipenda mtoto atapatikana. Mbona mtoto bado msichana mdogo tu yule? Kama ni kuzaa atazaa tu. Sasa nafikia hatua mpaka unaanza kumpiga, unamvunja mkono, eh? Kwa ajili mtoto. Mtoto mtampata tu, eh? Yule ni mtoto wa watu, alafu umempiga. Na kuuliza unakataa kwamba hujampiga. Hivi ni kweli Kibaya wewe?
Kama mtoto wa watu, mimi ni mtoto wa mbwa. Sisi wenyewe si tumezaliwa. Sikiliza dada. Kwanza wao wazazi wake wameshatuozesha yule. Si mke wetu.
Ah ah. Sawa, wametuozesha. Kwani tulivyoenda kumuoa ndo tumemnunua yule? Wametupa kwamba tumemnunua mmoja kwa moja?
Eh.
Ah ah.
Kwa sababu ngoja nikwambie kitu dada. Kwa nini kama wazazi wao hawajatuozesha hawajatuuzia yule, walichukua mahela mengi. Kwa nini walichukua mahela mengi sasa?
Ah. Sasa kuchukua jamani. Wewe Kibaya una tabia gani siku hizi? Kwa hiyo nani kakwambia kwamba eti wazazi wake wakichukua hela nyingi ndio umemnunua? Ile ni mahali, ile ni mahali.
Ukiona mtu hakuna cha mahali hapa. Ukiona mtu kakuuzia hela nyingi kupa, maana ndo amekuuzia jumla huyo.
Ah.
Hata likifa hapo nalifukia tu.
Kibaya. Kibaya, hizo kesi unazozitafuta ni za kwako mwenyewe. Sawa Kibaya? Yule ni mtoto wa watu. Umempiga, umemvunja mkono leo. Pale akienda kwao vile alivyo akienda kusema, wewe unafikiri tutaonekana vipi sisi?
Ni sawa tu.
Eh? Yaani kisa tu eti mtoto, mtoto, mtoto kwa sababu mtoto, mtoto, mtoto si atapatikana tu. Kibaya wewe, yaani hilo jina lako hilo na sasa hivi unataka uendane na tabia zako hizo Kibaya, Kibaya.
Dada, na umeshaanza kuongea sana sasa. Umeshaanza sasa.
Mtoto wa watu jua yule, umempiga. Umempiga kweli na mkono umemvunja mtoto wa watu.
Sijamvunja mkono yule bwana, yule anakuigizia tu. Yule ni muongo. Kama angalia saizi kule kama afanye kazi, anatwanga kule.
Haya giza kati mkono umevimba mimi nimeuona.
Anatwanga. Mimi ndo nakwambia kweli dada. Dada sikiliza basi. Tuongee tu kweli. Wewe sikiliza nikwambie kitu. Yule mwanamke anatumia vijiti. Eh, anajipanga anatumia vijiti. Sasa anaweka vijiti vya nini wakati mtu ameolewa? Lengo lake nini? Yule kaja kunichuma tu mimi.
Una uhakika Kibaya?
Musachi mkono wake wa kushoto. Muangalie vizuri. Muangalie vizuri. Sasa mtu ameolewa, mke wa mtu anatumia vitu kama hivyo. Anamaanisha nini? Eh? Kwa hiyo mimi ni mjinga. Kwa ananichuma tu kila siku hiyo hela. Ananichuma tu, ananichuma tu. Sasa mimi nafanya nini? Siku zote asizae.
Sasa hilo ni swala la kukaa tu mkaliongea kwa taratibu, ongea naye vizuri, lakini sio kwamba umpige.
Sawa.
Unampiga mtoto wa watu mpaka unamvunja mkono vile. Mwisho wa siku umempiga mtoto wa watu kaanguka pu, hivyo utasema nini Kibaya, eh?
Ni sawa dada, nimekuelewa.
Sio vizuri Kibaya. Kibaya, mimi nataka yani umuombe msamaha mke wako.
Oh.
Nataka nimuite hapa umuombe msamaha mbele yangu.
Hiyo sasa nimeshamuomba msamaha tayari nyumbani.
Aya, umemwomba msamaha nyumbani kwako. Nataka nimuite umuombe mbele yangu msamaha na umwambie kwamba hutorudia tena. Kibaya, hiyo tabia sijaipenda. Yaani sijaipenda. Na mimi ningekuwa na uwezo ningekupiga leo Kibaya wewe.
Oh.
Kwa sababu haya maswala nitafutia, unajua nitafutia hata matatizo. Kesho itatokea tatizo, watasema na dadake yuko pale. Mimi nitajibu nini kwa mtoto wa watu? Eh?
Hakuna.
Mbona tulivyoenda kumchukua tulimchukua vizuri kwa sherehe, mbona leo tunaleta matatizo?
Dada, nimekuelewa. Sasa kama unabuka hapo nigee basi niende kilabuni.
Buku la nini?
Niende kilabuni.
Kirabuni ukafanyeje sasa hivi?
Sasa si nikaonje kidogo.
Ha. Yaani wewe Kibaya. Hivi kweli wewe jina lako hivi umeitwa Kibaya na akili zako sasa hivi una akili kweli wewe? Yaani mtoto watu yuko nyumbani amelala kule anaumwa, wewe unaomba buku eti uende kilabuni ukafanye nini kilabuni sasa hivi?
Sienda kujifariji.
Eh? Ukajifariji kwa kumpiga mtoto wa watu au? Yaani hiyo hela mtoto watu yaani bora nikamnunulie dawa mtoto wa watu ule mkono upone. Nikupe buku wewe ukajifariji nini? Eh? Mimi naenda kumchukua wifi yangu na namnunulia dawa na mtibia. Nikupe buku uende kilabuni ukajifariji nini? Kwa kumpiga mtu au?
Ndio.
Ha.
Hapo unaoshaje hivyo vyombo sasa? Unaosha vipi hapo? Unavyoosha vyombo mtoto wa kike, unataka mkono ulegee. Mkono limekomaa koma kama janaume la Kisukuma. Linalima viazi. Legeza mkono. Kurareki wewe. Alafu wewe ona sasa. Sabuni hii unapotumia vibaya, hii sabuni inaisha. Unaharibu bajeti. Eh? Angalia mapovu unavyoweka mengi. Povu ukitumia povu moja, ile povu la mara ya kwanza linaosha vyombo karibu 20. Kwa sababu ukitumia sabuni nyingi tutafulia nini nguo? Eh? Tutaogea nini maji? Eti, kuna sasa. Ona, alafu vile vijiko viko hapo. Kijiko kimoja sikioni huko.
Vipo ndani.
Unasema tu viko ndani, wala wako kipotee. Wala wako kipotee kwa sababu ni mzembe. Nimeshakuona wewe ni bure kabisa, huna kitu. Angalia kijiko hicho kimoja umeshakivunja. Bila leki sasa. Jinsi ulivyokuwa. Hicho kijiko cha muda mwingi. Cha muda mrefu sana kijiko hicho. Sitakia siku za ndoa hicho. Eh? Hiyo sio alikutunza nani hicho? Hicho kijiko. Angalia umeshakiharibu sasa. Hata ujinga. Cheki sufuria hili lilivyokuwa jeusi. Yaani una matumizi mabaya kweli ya vyombo. Sufuria jeusi limekuwa jeusi kama sura yako. Mbona sasa? Kula leo. Unakuwa mwanamke utunzi mazingira wa kujali. Kila kitu, wewe huelewi kitu. Hupo hupo tu. Unatuanza tu kula kula nimekali mizigo bure. Inamaliza nani kabisa hapa. Eh. Unakaa tu bila sababu za msingi. Sio mapromota hawa. Ha. He he. He he. Kuna wewe kimobana sasa. Hey. Haro kishitobe. Aise kwa kweli vizuri tu. Unaogopa nini sasa na wewe? Unaogopa nini sasa? Eh? Jamaa. Oh, umesema nini? Hapo hapo umesema nini hapo? Ah, jamani wewe bwana. Jamani sasa sasa hivyo wewe. Ai, wewe mtoto nimeruka mimi kwa kweli. Jana unanichanganya kabisa jamani. Jamani. Sasa hivi. Ha, unasema kweli? Haki ya mama vinakuja kweli. Haki ya mama tena. Yaani usiogope. Usiwaze. Haki ya mama. Sikiliza sasa. Ipo dakika 5 au 12 sio 34. Takuja. Haki ya mama, haki ya mama. Kabila yako ndio nitayo kimungu. Ndio unanichanganya kweli. Haki ya mama niko kweli. Haya, nashukuru. Nimelipokea hilo. Haki ya mama. Sio huyu nivuruga. Haki ya mama. Unashangaa nini sasa? Unashangaa nini? Kuna reke osha vyombo hivyo. Alafu sikiliza. Unajua wewe ni mvivu. Unajua wewe ni mjinga kabisa. Huna faida. Huna faida yoyote. Kuna reke. No, umalize haraka hapo ukachote maji. Si unajua kule maji hakuna ndani. Eh? Maji hakuna. Kwa sababu na visiwani kote kumekauka. Ukachote kwenye ile bomba la hivi lile la kufanya hivi. Lile ngoja ngoja. Ufanye haraka uchangamuke. Si unajua kabisa kama maji hakuna. Haki ya mama. Ufanye haraka changamuka hapo. Kuna reke. Hata ujinga hapo. Unajua Ashura, mimi ujue ninapoona simu yako inanivuruga kweli. Inanichanganya kwa sababu pale nilikuwa nashindwa, nilikuwa nataka pale ujue niende ofisini. Na kwa hiyo nimekaa hivi naona simu yako inaingia. Nikasema huyu Ashura hana nini huyu? Kwa ukanivuruga kweli. Haki ya mama nikasema ngoja nikimbilie kwa Ashura. Inawezekana kweli alilosema hili nikumbuka kweli haki ya mama. Ashura.
Mimi najua atabeba machungwa au embe, hata udongo.
Ashura bwana, mbona tena vitu vya kitoto sasa hivyo? Halafu swala la korosho, swala la hembe. Huu msimu sio wa hembe. Au umesahau? Halafu hata hayo machungwa. Ni hapo kweli ningeenda kuhemea sokoni na ndizi. Ningekuletea. Lakini wanaanza kudai viudongo. Maana vindimu sio vihubuyu. Na vitoa wapi mimi? Ashura.
Sikia nikwambie mpenzi wangu. Mimi hapa nilipo mjamzito.
Unasema nini?
Ni mjamzito mimi.
Ashura, unasema kweli?
Kweli.
Ashura wewe, Ashura. Unajua sababu vitu vya kutania hivyo? Ashura, hata kucheza na akili yangu Ashura. Ashura, hata kucheza kabisa na ndoto niliyo nayo. Ashura kweli, wewe usinitanie unajua. Ashura bwana, unacheza na akili yangu. Ashura unacheza na ndoto niliyo nayo kichwani eti.
Kama mimi nakuongopea basi kesho twende zahanati tukapime.
Ah, Ashura. Ashura, kwa unasema kweli? Una mimba kweli Ashura? Ashura bwana, mimi sitaki unitanie. Ashura mimi natutaniani Ashura. Eh? Ashura mimi nakupenda kweli. Usinitanie jambo la mimba jo. Tuongee vitu vingine. Au kwa sababu umesikia mimi nakupenda na shida yangu kubwa ni mtoto Ashura. Ashura wewe, Ashura jamani, Ashura wewe, Ashura, Ashura. Haki unasema kweli Ashura? Haki mama Ashura wewe, unajua wewe Ashura. Eh?
Ashura, tunakwenda kule zahanati kesho.
Yeye kesho tutaenda zahanati.
Si ndio? Kupima. Una hakika kuna kitumbo. Haki ya mama.
Kweli na mimi.
Hasa kweli Mungu yupo kweli duniani. Haki ya Mungu nimeamini kweli leo Mungu hamtupi Mola wake kweli.
Basi
Halafu unajua Mungu wewe ndio Mungu wa viumbe vyote. Mungu wa miti, Mungu wa kila kitu. Mungu wetu sisi haki ya mama kweli. Umetusikia Mungu.
subiri nikwambie basi mpenzi wangu. Hebu kaa chini basi kwanza upumzike.
Ashura, haki ya mama kweli.
Furaha hiyo yote jamani.
Nimechoka kweli. Ashura unajua, ngoja kwanza nikae. Ashura, hebu kaa chini kwanza. Ashura. Ashura kweli una ujauzito Ashura?
Kweli na mimba yako.
Haki ya Mungu kweli. Unajua Mungu huyu yupo akiomba anasikia. Ashura. Haki ya Mungu mimi nakusikia kweli. Nakupenda. Unajua Ashura, yaani natamani sisi tena nikupende. Yaani unajua nina furaha. Hapa najiona kama yule warova wenye madevu wao wanaimba kuchikuchi wale.
Kweli.
Wanafanya hivi. Haki ya mama Ashura. Haki ya Mungu kweli. Mpaka naishiwa nguvu hapa. Hapo naishiwa nguvu kabisa.
Basi kaa chini.
Nakaa bwana. Ashura bwana.
Basi sikia nikwambie mpenzi wangu.
Kabisa.
Twende basi ndani tukaongee vizuri.
Ha? Mimi ndo unaponichanganyaga hapo tu. Kwa tukaongelee ndani, si ndio Ashura? Haki ya Mungu kweli. Tukapange mambo yetu. Ashura bwana. Hani.
Mume wangu, mbona unaondoka asubuhi asubuhi na mifuko hii?
Hivi wewe kwani unataka nini? Eti. Kwa sababu mimi ninakwenda mimi. Ninakokwenda napajua mimi. Sawa? Na huu mfuko niliobeba ninaujua mimi mfuko una nini na unakwenda wapi? Wewe unataka nini?
Jibu ni moja tu, mimi ninachokiuliza mimi, mfuko huo.
Ndio sitaki sasa. Huu mfuko umekuuliza njia. Eti. Umekuuliza njia ya kwenda wewe. Ha? Hivi wewe mwanamke, mbona huna adabu? Wewe mwanamke, mbona akili zako ni mbovu? Eti ndio ulivyofundishwa kwenu. Kama mume wako akitoka hivi unamuuliza. Kama jana ningetoka na kibakuli hapa nimekibeba. Sina ungesema mume wangu umeiba mboga. Ungesema mume wangu unakwenda wapi siku hizi? Unapeleka chakula wapi? Alafu wewe sikiliza nikwambie kitu. Mimi ndio nahemea vitu humu ndani. Si ndio? Mimi ndio nakwenda kuhemea kila kitu unapata kula wewe. Sawa? Sasa ukiniuliza mimi nakwenda wapi? Kwanza huna haja ya kuniuliza mimi. Sawa? Wewe huna wazifa kuniuliza mimi maswali mengi. Kuniuliza uliza nafanya nini? Nataka kufanya nini?
Hivi mbona unapenda kunigomea gomea na kuninyanyasa hivyo? Mimi nilitaka jibu moja tu, mfuko huo unaenda nao wapi asubuhi asubuhi?
Haukuhusu. Sasa wewe ulipotoka huko ulikotoka, nimekuuliza ulikwenda wapi? Si umekwenda kwa kisima na unajua wewe. Sikiliza nikwambie kitu kwanza. Kuanzia leo hii, kwanza usinitafute. Kuanzia leo hii usiniulize nimefanya nini? Huu mfuko napeleka wapi? Sawa? Ninarudi muda gani, narudi lini? Usiniulize. Ni sawa? Habari za kunifuata fuata, za kunifuatilia mimi sipendi. Ni sawa? Halafu wewe hivi wewe una thamani gani kwangu hapa? Una hadhi gani ya kukaa hapa? Ha? Unajua mwanamke anataka kunilea mimi ni mwanamke yule ambaye atakuja kueneza ukoo wangu mimi, kwa sababu unavyokaa ukoo hauendelei, ukoo haukui, hakuna faida. Wewe mwanamke gani? Kuzaa huzaa, una faida kuwa mwanamke wewe? Wewe mwanamke ni tasa. Eti wewe mwanamke kabisa, utajiita mimi ni mwanamke. Wewe bado ni kasichana, hata ukiwa na miaka 100 kama hujazaa bado ni yale hali tu, hakuna kitu kabisa. Wewe mjinga kabisa, mpumbavu wa bure, eh?
Hivi mbona unakufuru hivyo? Mimi kuto kubeba mimba unafikiri nimetaka kweli?
Sasa hilo tumbo umelibeba la bure tu, limekaa kama likibuyu bure. Eh? Kuna faida gani utasema hapo ulipo unafukuza? Unajua nyinyi wasichana wengi, sijui umeshatoa mimba mengi, sijui umeshaharibu haribu, umefanya abortion kibao. Ndio maana hapa sasa mpaka sasa hivi unapata shida tu, mjinga wewe kabisa, unakaa huna sababu za msingi hapa. Umekaa kama bomba vile, hakuna kitu. Sababu bomba kilipuliza huku kule, hakuna mpaka kule. Unakuwa kama utumbo wa chatu. Mjinga kabisa. Toka hapa. Nitakufumua kweli kichwa. Sikiliza sasa. Usinitafute. Umenisikia? Umenisikia? Kula reki wewe. Alafu nikisikia habari nyingine unaongea ujinga. Sipendi. Kula reki. Umefuka uache kama ulivyo. Eh. Na ndicho kibeba nakijua mimi. Kula reki wewe. Bao. Sasa mbona kama umenuna? Ha?
Nimenuna unijui hali yangu.
Kwa ukiwa na mtoto ndo unakuwa hivyo eti. Mwanamke kumbe kama mjamzito ndo anakasirika eh?
Bwana kula bwana, mimi kelele sitaki.
Wewe bwana wewe. Kula basi. Nasema mtoto wewe, haki ya Mungu. Unachonivuruga wewe mtoto. Malingo yako tu haki ya mama. Mimi nabaki hoi. Haki ya mama. Kwa kweli. Unajua nini Ashura? Ashura, nikwambia kitu. Yaani katika wanawake wa dunia hii naweza kusema wewe ni toleo la kwanza. Na Mungu alichukua nafasi kubwa sana kukuumba wewe. Haki ya mama kweli. Kwa sababu wewe nafasi aliyochukua kukuumba wewe, yaani anapoteza muda mwingi sana kwa kweli. Wewe ni mzuri kuliko wanawake wote duniani hapa. Japo kwa wanamsifia yule ni mzuri kuliko wanawake wote. Lakini wewe ndio ni mzuri kuliko wanawake wote kwa kweli. Haki ya mama. Alafu wewe Ashura wewe. Yaani wewe umemzidi mpaka mke wangu. Unajua mke wangu ana tabia mbovu, ana tabia chafu. Haki ya mama. Katika sifa za wanawake, yule mke wangu ana mdomo sana. Tena jeuri. Unajua jeuri? Oh.
Kweli.
Inafika hatua kwanza haninawishi maji kama unavyonawisha wewe hapo. Mwanamke anaweza kukuwekea maji hapo, unawe mwenyewe. Anakuwekea maji hapo, anakusukumia tu hivi hivi. Na maji si hayo, hata ya kuoga inafika hatua anakuambia kwani chooni upo juu?
Ndio alivyofunzwa kwa kwao.
Kweli. Si ndio hapo? Si ndio hapo? Nafikiri alikufunza lile kwa sababu lijinga, tena pumbavu kabisa. Ashura nikwambia kitu. Kwanza ukimwona mbomonde, hey, mpige vichwa kabisa.
Basi ajipange.
Sio kuna ugali mzuri kama huu. Unaacha hela nyingi. Unaweza kumwachia kama 10,000 au 15 kwa siku. Ukirudi baadaye, hukuti chochote. Haki ya mama.
Kweli.
Oh. Mimi bali kwangu kwa siku mimi naacha 20,000, 30,000 kwa siku. Ni kawaida tu.
Ya kweli? Basi mnenepesha shetani kati kiti anakonda.
Ah, Ashura. Si unaniona kabisa Ashura wewe mimi. Mimi nahudumia wewe. Nahudumia sana kwa kweli. Mke wangu mimi kwa siku anavaa nguo baro moja. Baro moja la nguo anavaa yeye.
Yeah.
Mbona utanenepa wewe? Unafikiri?
Na mimi nataka mabalo mawili kwa hali hii.
Ni mengi, ni madogo tu hayo.
Kwa hali hii nilokuwa nayo.
Kabisa. Naandaa kabisa hayo. Unajua wewe? Mimi naagiza kabisa container zima tu China huko. Inakuja container zima la nguo zako tu. Naagiza China mimi. Kabisa. Mimi naagiza China. Naagiza China nguo zote zinazokuja hapa. Kuna mmoja kule Mtwara, kuna jamaa mmoja ana duka la nguo kule. Anaitwa Mudi Mchonyo. Unamjua? Sasa yule Mudi Mchonyo nguo zote namuuzia mimi sasa. Ukifika pale Nangwanda utakuta hivi. Mimi ndo naagiza kila kitu. Kwa hiyo wewe hapo, nitakuagizia tu kwa kweli. Sina hata mwenye pamba ninazopiga hizi kali.
Kweli naziona.
Kula ugali, kula ugali. Kula ugali kabisa.
Nakula.
Sasa hawa wanakwenda wapi hawa? Kula kabisa. Ashura. Nikwambie kitu mtoto. Kwanza hapo nina mpango nikupe shamba la mikorosho. Lile shamba langu na mke wangu ndio lima lile. Nakupa wewe lote. Nakurithisha.
Kweli?
Nikudanganya wewe. Haki ya mama tena.
Lini?
Hata leo hii sema ndio muda umekwenda tu. Nakupeleka kesho.
Saa ngapi hiyo kesho asubuhi?
Asubuhi jogoo akiwika tu akishasikia tuko kuliko tayari. Ndio tunakwenda nakupa.
Nitafurahi sana.
Ndio uanze kufurahi sasa hivi sasa.
Yaani nitashukuru.
Ah kabisa. Kula ugali, kula ugali.
Nakula.
Ashura mimi nakupenda kweli. Mke wangu alivyo. Yeye kila siku ukija linadai hela tu. Halafu ni mkorofi, hana matatizo. Ah, haki ya Mungu mke wangu ana mdomo sana. Hana mdomo kweli.
Basi utamwambia ajipange, sio kwa Ashura mimi.
Tena na ukimwona mbonde kabisa, mpige vichwa. Mpige vichwa kabisa.
Mimi nusu nimpasue tena.
Ah. Kwa sababu jeuri ananinyanyasa mimi wewe. Jeuri, unajua mimi ni mkimya sana. Alafu mimi nilipokuwa mpole hivi, sijui kuongea, ndio ananinyanyasa, anaongea sana yeye. Haki ya Mungu.
Acha.
Leo ukisikia chochote sasa kunihusu mimi. Mke wangu simwambie sasa atakwenda kunguni. Yaani ukisikia chochote kunihusu mimi. Kabibi kangu wako sikambie katakwenda chawa. Yaani sasa Ashura hivi vyombo mbona ni vichache? Kwa sababu tukichanganya hivi tulivyoosha na vile kuna tulivyoanika kule. Naona vidogo eti vimeisha vingine ndani.
Hapana, vimeshaisha.
Kuna sasa ungeazima hata vya majirani tu nizidi kukuoshea hapa. Nizidi kuvisugua vyote kwa sababu hivi hapa ni vichache.
Bebi nimechoka.
Umechoka? Umechoka na nini sasa? Vyombo naosha mimi. Kuchoka nachoka wewe jamani kweli?
Amna, yani bebi ananisumbua.
Ah, mtoto kumbe anasumbua eh? Eh jamani. Alafu sasa mbona umefunga sana hivi umebana? Unamubana kweli? Atashinda kupumua, fungua vizuri mkanda legeza. Pole sana. Hata kuogesha nitakuogesha. Umesikia?
Na chakula cha mchana nitapika mwenyewe, kila kitu nitafanya mwenyewe, hata nini kule kwenda kuchuma mboga nitakwenda kuhemea mwenyewe, ni sawa? Usijali. Wewe tena mbele mimi mbele ya wewe. Haki ya mama tena mimi. Haki ya Mungu. Mimi naweza nikakaa chini hapo peke yangu, sawa? Wewe unakula wewe, mimi nakaa na meza mate. Na meza mate unakula wewe ushibe. Umepata kabisa. Mimi? Mimi najua kupenda wewe. Tena mimi ndo nahenda wewe. Mimi haki ya mama. Na kubeba. Kwanza hata kutembea usipende kutembea tembea hovyo mwenyewe. Nitakwenda kuweka tu mgongoni. Ha? Unataka azaliwe mtoto na vigimbi? Mwanangu asija akatola una vigimbi.
Pata baby.
Sasa hapa kwa niende kwa hivyo yangu. Ukisikia chochote cha kunihusu mimi.
Sikia nikwambie. Ukishamaliza hapo kuosha vyombo, kuna ndizi basi utanichemshia.
Ndizi yote. Oh, sawa. Ndizi tu. Kingine hakuna. Afu kule nyumbani kule kwenye banda la kuku kule. Nikipata muda nitaenda kukuibia kuku.
Sasa utaenda kuniibia, utaenda kuchukua.
Sasa nachukua kweli. Lakini sasa yule kidudu mtu kule akiniona atapia kupiga kelele, mimi sitaki anione kule, mimi sitaki kwenda kule tena. Sitaki kurudi kabisa.
Sasa kwani pale si kwako?
Ni kwangu kule, lakini sitaki kurudi kule, nitakusahau kule wewe. Nikienda kule mimi nitajikuta natapika tapika tu. Najikuta na kinyaa kabisa. Kwa hiyo niende kukuvizia kwenye banda la kuku na kuibia jogoo moja nikuchinjie.
Sawa.
Hata usiwaze hilo kabisa sasa.
Sasa mbona haijatakata vizuri?
Itatakata tu vizuri, ngoja kwanza naangalia hapo sasa imebaki mabando mangapi hapo ya masizi haya ili kufikia chini. Unajua kuna kuwaga na ukoko wa kwanza, wa pili, wa tatu, kama inategemea sufuria imetumikaje.
Sasa maji mbona unamaliza yote sasa?
Kuhusu maji usijali, kisimani sinakwenda mwenyewe. Kwani kuna pipa ngapi ndani pale?
Pipa mbili.
Pipa mbili, eh? Ndogo sana hizo, nitajaza zote.
Odi wenyewe. He. Odi wifi. He, wifi. Vipi habari za hapa?
Mbaya wifi, ninaumwa,
Nini cha mno? Mbona unatetemeka hivi?
mwili hauna nguvu, natapika na roho hii inanyonga
Tangu lini?
toka jana jioni.
Kwa hiyo kuna dawa watu wametumia? Kwani kaka yuko wapi?
Hayupo, ameondoka leo siku ya tatu.
Sasa ndani kuna akiba kidogo ya kwenda hospitali, labda kwenda kuangalia vipimo.
Ata ameondoka na akiba yote iliyokaa ndani.
Pole sana wifi yangu. Sasa usijali. Mambo ndo kajiandae. Twende pale maabara kwa sababu hospitali ni mbali kidogo. Twende pale maabara kwanza, pale dukani tukachukue vipimo tuangalie ni nini, kama ni malaria au nini. Umesikia wifi yangu?
Sawa.
Naomba kajiandae basi, twende pale maabara kwanza kaangalie ni nini, malaria au nini kinachokusumbua. Umesikia? Na twende kwanza tukapime. Kajiandae tu. Jamani. Yaani kakaangu sasa hivi jamani, yani amebadilika. Saa maisha gani haya jamani, mtoto wa watu hivi anateseka hivi. Sasa atakuwa amekumbwa na nini kakaangu jamani? Mbona kabadilika hivi?
Unajisikiaje?
Mimi najisikia tu mwili kuuma na roho hii kunyonga.
Inanyonga?
Ndio.
Una asili ya BP?
Hapana.
Ila
Hata sielewi.
sasa sikiliza, mimi nimekupima tatizo lako, nimegundua wewe ni mjamzito.
Dokta,
Eh? Ni mjamzito?
kweli unachokisema?
Ni kweli.
Wifi, unamwamini dokta?
Hivi dokta, ni kweli lakini?
Kweli mjamzito.
Kabisa unaendelea vizuri.
Nimeangalia mara mbili mbili hapa kuhakikisha.
Eti wifi wewe unaamini kweli wifi kama mimi nina chitumbo?
Dokta kweli?
Ana mimba kubwa, ndio maana anachagua vitu huyu.
Jamani. Jamani. Ni kweli lakini dokta?
Kweli, labda alikuwa tu anakuficha.
Alikuwa hajui kwa sababu kama ndo alivyokuambia muda mrefu, ina maana hicho ndio ilikuwa kilio chake siku zote.
Mume wako yuko wapi?
Mume wake kama nilivyokuambia ni kakaangu. Nyumbani huko kuna maelewano.
Kako. Basi hongera, ndio hivi.
Ndio inabidi maana nyumbani kwenye yaani yeye akitoka asubuhi, akirudi mara moja ni vurugu vurugu, labda ni kulala tu kuamka. Kisa kikubwa hazai wifi yangu.
Basi sasa hivi Mungu ameshamuonyesha njia.
Jamani, hongera jamani, asante sana Mungu.
Wifi. Asante Mungu.
Hongera sana.
Jamani.
Sasa wifi mtu utampeleka kliniki, huyu akaanze kliniki tena kesho. Nawaandikia kadi hapa, mtaipeleka huko. Haya,
Jamani. Asante dokta. Asante Mungu jamani.
ndio hivyo, Mwenyezi Mungu njia zake hazijulikani. Haya, muende.
Haya, asante dokta.
Safari njema,
Asante.
Haya, asante sana.
tunza mimba hiyo.
Haya, kwa heri.
Haya, asante dokta.
Haya, haya,
Haya, kwa heri.
haya, safari njema.
Hey, wifi.
Ndiyo wifi.
Nimefurahi kwanza mwenzio.
Hata mimi nimefurahi hapa, siamini kama kweli.
Ndio hivyo. So umemsikia pale alivyosema jamani. Sasa ndio hivyo kama alivyosema pale dokta. Kwa hiyo sasa hivi hali ndo kama hiyo. Nilikwambia wifi, vumilia tu. Mungu akipenda utapata tu wifi yangu. Si umeona sasa?
Kweli.
Sasa hapo mimi ninachokushauri kwa hali hiyo ulio nayo sasa hivi. Yaani wewe usiwe na mawazo ya aina yoyote. Usimwazie sana yeye. Umesikia? Yaani wewe kuwa na amani, kuwa tuna furaha, lea tu ujauzito wako, Mungu akipenda utajifungua salama. Umesikia wifi? Yaani wewe usimwazie kwa chochote, awe amerudi, hajarudi. Na nina imani atarudi tu. Umesikia? Kwanza hata yeye mwenyewe akisikia hivyo atafurahi. Umesikia wifi yangu?
Mimi wifi, kuto kumwazia mume wangu siwezi. Mume wangu nampenda sana, na kama hali hii nilokuwa nayo hii, mi hapa nawaza tu ningekuwa na mume wangu.
Ndio maana nilikwambia wewe usijali, atarudi. Umesikia? Lakini wifi, wewe kuwa tuna furaha. Mimi si nipo wifi yako jamani wifi. Eh? Mimi nipo, nitakuwa na wewe mwanzo mpaka mwisho. Ukiwa na tatizo lolote njoo nyumbani, hata kama ni usiku. Na mimi nitakuwa nakuja mara kwa mara kuja kukuangalia. Umesikia wifi?
Wifi wewe chupe nzuri na isungu yako yovo nzuri. Ndio maana nakupenda wifi.
Basi usijali wifi yangu. Umesikia eh? Mimi niko pamoja na wewe. Nitakuwa nakuangalia muda wote. Umesikia eh? Yeye akija wewe sawa, utamwambia, asipokuja wewe shida yako nini? Wewe mimi nipo wifi yako, nitakusaidia kwa lolote. Umesikia wifi yangu?
Nashukuru wifi, unanijali, unanipenda, nashukuru kweli wifi. Ndio. Ila rohoni huko natamani chai chai chai.
Chai, chai tu, usijali wifi yangu, nitakupikia chai. Yaani wewe sasa hivi ukitamani kitu niambie. Umesikia wifi eh? Nakupikia chai. Chai na nini?
Chai tu.
Chai tu.
Nataka chai tu.
Usijali wifi, ngoja nikakupikie chai. Umesikia eh? Sasa hivi chochote ukitamani kitu chochote utakachotamani wewe niambie wifi yangu, mimi nipo. Umesikia wifi eh?
Sawa, nashukuru.
Ah, ngoja nikakuandalie chai. Umesikia eh?
Ngoja nikakuandalie chai.
Sawa wifi, nashukuru.
Haya, wifi yangu. Umesikia wifi? Naina huyu. Vipi?
Poa tu, unasemaje?
Fresh, umependeza.
Afu wewe unazingua bwana mambo yako. Sasa hapa nimependeza nini?
Umependeza tu mwenyewe hadi la.
Sawa bwana.
Unaenda wapi huko?
Naelekea hapo kwa dada mara moja, ninaenda kutembea kidogo.
Hivi wewe nakusikia tu kila siku namtafuta mume wangu, namtafuta mume wangu. Mumeo amefungiwa ndani shoga yangu. Nikwambie tu leo ukae unajua. Amefungiwa ndani na wanawake wa maana.
Hivi watu wa kijiji hiki sijui hata wakoje. Yaani wewe na wewe useme maneno hayo kwamba mume wangu mimi amefungiwa. Hivi wewe unajielewa kweli wewe?
Kwa hiyo huniamini? Eh? Uniamini mimi? Tangia lini nikakuongopea? Yaani mimi nikikwambia kitu, yaani jua ni ukweli huo.
Nisikilize nikwambie.
Nakusikiliza.
Sijui unanielewa vizuri. Mimi wala siwezi kukuamini wewe japo mara moja. Kwa sababu mimi mume wangu ninampenda na mambo ya mume wangu wewe wala hayakuhusu. Labda tu nikuhaulile. Mambo ya mume wangu mimi wewe hayakuhusu hata mara moja. Tena naomba ishia hapo hapo. Yaani hapo hapo ulipoanzia ndio ishia hapo hapo. Ufanye kukoma habari za kunitaja taja mume wangu. Kama hauna kitu cha kuongea na mimi usinisimamishe njiani kujifanya unanisalimia, kumbe unanitaka cha rohoni. Mimi sitaki ugomvi na wewe. Sijui unanisikia vizuri.
Ha? Kwa hiyo mimi leo mbea. Eh? Mimi mbea.
Ndio.
Kaa ukijua mbea siku zote huwa anaongea ukweli. Japokuwa anakuwa wamuamini, lakini ukweli ndio huo. Mumeo anafungiwa ndani shoga yangu. Wewe umekaa tu unabweteka, mume wangu, mume wangu, mume amefungiwa ndani, anaoga, anakunywa. Yaani kila kitu anachojisikia anafanya. Wewe umekaa tu eti mume wangu, namsubiri mume wangu. He? Acha na ushamba huo shoga yangu.
Hivi wewe unaweza ukaamini? Hivi ukisikia umbea ndio huo. Alafu katika watu niloka ninawaheshimu kabisa mimi hapa kijiji hiki pamoja na wewe. Unataka kunivunjia imani leo wewe. Hivi wewe kweli inakuja akilini mume wangu mimi wamfungie ndani? Yaani wewe sijui wa aina gani leo hapa ndo unanistaajabisha kweli wewe.
Hasa nakutoa imani kivipi na wewe Naina? Eh? Mimi nakutoa imani kivipi? Kwa hiyo hutaki kuniamini mimi naloongea, si ndio? Wewe si uniamini? Twende nikakuonyesha mumeo aliko. Alafu utakuja uamini.
Hambi nipilikanie. Sio unanivunjisha safari yangu, maana nilikuwa ninaenda kwa dada yangu. Tunatoa mguu wako hapa, mguu wangu. Tunaenda huko huko unakosema mume wangu umemuona. Sijui unanielewa vizuri. Masuala ya kunitoa hapa kusema nenda nyumbani nitakufuata huko huko sina haja. Tena ufanye kukoma kabisa, na kama hayupo utanijua kwamba mimi nani.
Wewe bwana, acha kujichelewesha, twende tu hayo asije akatoka kule.
Basi twende.
Acha ushamba wewe.
Nashukuru sana ni kwa kunisaidia kuosha vyombo, kupika, kuteka maji. Yaani nakushukuru wewe.
Acha mama. Yaani mimi kila kitu nafanya. Alafu nakufanyia vitu vingi sana kwa kweli. Kwa sababu wewe hapo ulipo unataka kusaidiwa vitu vingi. Mimi nitakosha vyombo kama kawaida, nitapika na mpaka deki nitakupigia humo ndani japo kwa nyumba ya udongo. Mimi napiga.
Alafu isitoshe lile shamba ulisema utaniandikisha. Naona mpaka leo kimya, kulikoni?
Alafu mnikumbusha sasa. Kukuandikisha tu. Nilisahau nitakuletea. Lile shamba. Ana kubebea kabisa.
Niamini? Mbea wewe, unataka kunifitinisha na mume wangu, umeona? Kimeumana. Kazi ndio hiyo. Nimeshamaliza kazi yangu.
Kibaya wewe mume wangu. Mume wangu wewe kibaya.
Hebu unajua wewe mwanamke wewe. Wewe hata ujinga unajua.
Hivi wewe mume wangu, wewe kuondoka kuniacha mimi ninaumwa na kunikunduhula mkono kwa ajili ya huyu kinyago wako.
Unamwita kinyago huyu?
Nani kinyago?
Kelele wewe, siongei na wewe kijakazi, naongea na bosi.
Haka mama sasa huyu.
Nani kijakazi?
Wewe
Nani kijakazi? Mimi na wewe fanya kazi nani?
wewe ndio
Fungue kabisa kinyakazi.
Wewe ndio mfanya kazi, usiojua kufanya kazi.
mfanya kazi.
Mimi mwanzo nafanya kazi.
Mwambie huyo.
Mimi mwanzo naitwa Mama Kijacho. Sijui umenielewa?
Kabisa. Tumbo langu huyo.
Uwezo wewe kula sembe la bure kwako na kujaza choo.
Kwa hiyo mimi sina kazi ya kufanya. Mimi namaliza mimi
Wewe
Na wewe mbele kimbilia. Wewe mbele kimbilia wapi? Hiyo ndio nataka.
Tunakuja mnaribia watu nani zao, habari zao mnaharibu hapo nani huko stress zao hapo za marefu za dharau. Bwana kuja kwenda ujinga hapa. Hapo. Hakuja
Mpenzi wangu nimekumisi.
Ah, ushindi mimi.
Yaani niko mpaka ninaogopa. Nyumba yani niko niona kubwa.
Usiogope sasa hivi mpenzi wangu. Sasa hivi tuna majukumu makali sana kuhusu kijacho. Inabidi tupambane. Tupambane kwa sababu ya kijacho. Inabidi akute manufaa mazuri.
Wewe mbona unamshikashika mashavu huyu? Wewe ni nani hapa?
Mpenzi wangu wa shule.
Ha?
Ni nani huyo?
Kuna deki. Ah, sarara.
Wewe achana naye.
Asarara.
Sebene nalicheza mimi mwenyewe.
Hasara. Wewe unasema unaniuliza mimi nani? Yaani mwenye uji wangu unaniuliza eti huyu ni nani? Kula deki wewe ulipokuwa huna aibu. Sasa wewe ndio unaniambia mimi ni nani? Haki ya mama kweli watu wengine madogo wengine hawana akili. Wewe Ashura. Alafu unasemaje mimi nani? Unaniambiaje?
Wewe hapa kukuhusu.
Kula deki. Kula deki.
Nenda zako.
Haki ya mama leo Ashura leo ndo utanitajia jina langu la kuzaliwa na utoto. Ninaitwa nani? Kama naitwa kibaya au kizuri. Kula deki. Ashura.
Yaani wewe umevurugwa.
Kula deki. Nimevurugwa mimi.
Ndio umevurugwa. Kwani umetokea na wapi?
Hey, haki ya mama. Sasa kama ndio nimevurugwa mimi haki ya Mungu nakunya hapa hapa sasa. Ndio ujue kama kweli nimevurugwa kweli. Ha!
Ah, bora huyu.
Mimi mora. Mimi mora.
Umevurugwa, umechanganyikiwa.
Kula mora, mora mwenyewe sasa. Wewe Ashura wewe. Ashura wewe. Ashura unanisaliti, si nini?
Sikiza nikwambie. Yaani usitaki kunipanda mimi kichwani. Unajua jina langu sio shida.
Ha.
Usitaki kuniharibia unga wangu. Baba tafadhali.
Ha.
Tena tafadhali.
Ha.
Pumu kapumulia chooni naanza kuingia mdomoni.
Haki ya Mungu Ashura.
Iwe mwanzo na mwisho ukanyaga hapa.
Ashura leo wewe unafukuza mimi Ashura. Ashura wewe unakula hela zangu. Ashura wewe una mimba yangu wewe Ashura. Unalibuka na huyu sister du huyu.
Sister Du mimi.
Sasa kumbe wewe sister Du ndio maana Ashura anakupenda wewe kwa sababu ni sister Du.
Sister Du mimi.
Na mimi nitakuwa tu sister Du siku yoyote sasa. Kama analingana wewe sister Du, na mimi nitakuwa tu sister Du. Subiri sasa tuone kama unalingishana hivi. Wewe mjenga, nipe mimba yangu sasa.
Mimba wewe umepata wapi? Wewe una hadhi ya kunipa mimba.
Asarara.
Una nini hasa cha kumpikia mgeni akala akashiba mpaka akajige mimi? Kama wewe una uwezo kumpa mtu mimba, si ungempa mkeo kule?
Asarara. Kura sasa.
Mbona mkeo kumpa mimba huja kunipa mimi?
Ashura wewe Ashura hata mama Ashura. Ashura unaniambia maneno haya. Kumbe unajua kabisa mimi nina mke nimemsaliti kwa ajili yako wewe Ashura. Leo unanifanya brother, wewe ndio nakwambia kitu. Haki ya mama. Huyu mimi ni mwanamke wangu, amenifanya mimi nimemkimbia mke wangu kule kwa ajili yako yeye Ashura. Na hapo alipo amesema na mimba yangu. Kumbe mimba ndio yako wewe.
Ishia hapo hapo. Usitaki kuniharibia unga wangu. Baba samahani.
Oh.
Tena pumu kapumulia chooni naanza kuingia mdomoni. Tena iwe mwanzo na mwisho kukanyaga hapa. Sio umenielewa? Umenielewa?
Nitaelewa kidogo kidogo kweli. Yaani Ashura wewe kunifanya mimi hivi. Mimi kweli nitaelewa mdogo mdogo. Yaani leo ndio unafanya hivi mimi.
Sikia nikwambie.
Haki ya mama.
Iwe mwanzo na mwisho kukanyaga hapa. Na sitaki kuniharibia unga wangu. Sio umenielewa?
Sawa, haki ya Mungu. Nitaelewa.
Mimi kaka nakuheshimu.
Iwe unga huu sio unga huu haikuhusu.
Haki ya mama. Haki ya mama. Ashura leo na sikubali.
Sio umenielewa?
Kama nisikanyage hapa, sikubali kweli.
Bwana msembe hapo utoke. Unangojea nini?
Kwani na wewe sisi roho unaingia nini kwani?
Eh? Mimi si stadu, wewe mshombe utoke. Kwa nini hutaki kutoka hapa?
Kwani wewe kama nani sasa braza?
Unangojea nini hapa? Hebu toka bwana.
Wewe kama nani? Wewe dogo silete dharau. Unasikia?
Dogo mimi.
Unasikia? Dogo silete dharau kwa hiyo sidiria yako leo basi kuogopi. Umenisikia? Alafu hii kesi ya wanandoa haikuhusu.
Abaki hapo hapo ninakuja.
Kuna nini? Wewe wewe
Simama hapa.
Niache, niache, niache.
hii nguo leo basi wewe.
Niache, niache.
Dada, mke wangu, kama nilivyowaambia mimi, Kwa sababu mimi ni mwanadamu. Pia mimi ni mtu. Nina roho nyekundu kama nyinyi. Nina damu nyekundu kama nyinyi. Kwa nini napaswa kusameheana? Eh? Kwa sababu sisi wote tumeumbwa na Mungu huyu. Mungu mmoja. Kwa mnisamehe, niliteleza bure.
Lakini kaka, unajua kitu ulichomfanyia mtoto wa watu sio kizuri.
Najua.
Wewe umemkimbia hapa mtoto wa watu, umeenda sijui wapi mwenyewe huko. Umemtelekeza mtoto wa watu, ulimwacha mara kwanza ameumia, kapona. Umemwacha mtoto wa watu anaumwa peke yake ndani. Naenda kule kumwangalia wewe haupo. Umeenda huko si umejificha wapi, umefichwa wapi hapo? Wifi kaja kuniambia siku kaja kakukuta kwa mwanamke, umeenda umefungiwa ndani huko, umefumaniwa na mke wako wewe.
Ha. Ha.
Umempiga tena kwa ajili ya kukuta kwa mwanamke. Umefungiwa ndani kaka, wewe umekuwa kuku sasa hivi unafungiwa ndani.
Nifungiwa ndani. Mimi sikufungiwa ndani. Unajua mimi nilikuwa hivi. Mimi nilikwenda migodini, dada. Nilikwenda kutafuta riziki. Nilikwenda kutafuta maisha. Eh? Kama unavyojua mambo ya migodini. Migodini ukiwa mgeni kupata haraka haraka ni ngumu sana. Kwa hiyo nikaona nikapiga hesabu. Kaona hii tabu ninayopata huku ni si watu nirudi nyumbani. Kwa hiyo kama ulisikia nimefungiwa ndani. Nilikuwa migodini huko.
Ulikuwa mgodini wakati kabisa kaniambia wewe kaukuta kwa mwanamke, wewe umekaa kwa mwanamke huko sio shilingi gani umempata huko mwenyewe umeenda kujificha huko, umefungiwa ndani unamwacha mtoto watu anateseka huko anaumia kweli.
Asalala.
Unajua wewe kibaya sasa hivi yani kuna vitu vingine unanitia hasira kibaya.
Sasa na wewe sasa. Unajua nini dada? Hunyamaza sasa. Ukifanya hivyo namtia mchungu huyu. Kwa sababu mimi nimeshasema hivi. Nimeomba msamaha. Nimekiri kosa. Munisamehe bure.
Hivi mume wangu, vitendo ulivyonifanyia mimi, unafikiri kweli vya kumfanyia binadamu? Vitendo vya kinyama kabisa umenifanyia mimi kweli.
Kabisa kabisa kabisa. Sawa tu tutavumiliana hivyo hivyo, ni mipango ya Mungu. Nitakuvumilia tu. Nitakuvumilia tu mpaka Mungu atakapoamua mwenyewe baadaye hapo maisha yataenda sawa, kama tutaishi hivyo hivyo hakuna shida. Kwa mnisamehe bure.
Kukusamehe sawa, lakini vitendo ulivyokaa unavitenda muda mwingine ilibidi ufikirie kwanza ndo utende, maana vitendo ulivyonitendea mimi vya kinyama wala sio vya kunitendea.
Oh.
Haya sasa nimeumwa peke yangu bila wifi, ningekuwa na nani? Mpaka amenichukua kunipeleka pale wapi kituo cha nini sijui, amenipima mimi mjamzito. Mimi nikifikiria nitalea na nani?
Ha? Unasema nini?
Mume hayupo. Wewe si uliondoka kufuata wanawake wazuri.
Umesemaje hapo? Umesemaje kwanza mke wangu hapo? Mbona kama umeongea vitu vinono hapo? Amesema nini dada?
Mjamzito hapo alipo, tumeenda hospitali, daktari akasema mkeo mjamzito.
Kuna leki. Kwa hiyo hapo sasa kimeumana hapo. Hapa kimeumana. Kuna leki sasa. Naitwa baba sasa. Hey, hiyo ndio original yenyewe sasa. Kabisa wewe. Mke wangu, unasema kweli?
Sasa mimi nikudanganye, ninatafuta nini?
Mke wangu jamani. Haki ya Mungu kweli, Mungu mkubwa. Unajua amesikiza kilio changu. Unajua mimi nilikwenda kuomba. Nilikwenda kuomba kabisa. Mke wangu, kweli mjamzito kweli? Haki ya mama kweli, sijui nikubebeje kweli. Ha! Haki ya Mungu. Mke wangu mjamzito. Pole mke wangu, hutaki kulia. Unajua wewe sasa hivi wewe ni malkia. Alafu hutaki kupata mateso. Umesikia mke wangu? Haki ya mama kweli. Nimerudi mume wako. Mimi nimerudi kweli. Sitoki tena. Sitoki jina moja. Haki ya mama. Nitakuwa tu karibu na wewe bega kwa bega. Kweli kabisa.
Wewe ulikuwa unanihukumu mimi mapema.
Ah.
Mimi nilikuwa ninakushauri kila siku, mume wangu tumuombe Mungu atujalie. Mimi nimejitahidi kumuomba Mungu mpaka amenijalia.
Sasa usirudie ya nyuma sasa. Huyu ameshazungumza hayo. Na wote wanaulia hayo. Haya ameshapita mke wangu. Kama ni mjamzito. Kweli mke wangu. Dada, mimi nimemsamehe bure mke wangu. Tena naye hanisamehe basi. Hanisamehe kabisa. Haki ya mama, tuongelee jambo lingine sasa. Tukianza kulaumiana sisi na mtoto atakonda. Hata akakonda akasema hawa wazazi kumbe hawaelewani, hawanitaki. Eh?
Ndio mlee mtoto wa watu na kitu kilichopo tumboni usirudie tena.
Ah, namulea. Dada,
Usimtelekeze tena mtoto wa watu, sasa hivi atateseka. Unaona hali aliyokuwa nayo sasa hivi.
nimekoma mimi kweli dada. Nimekoma. Nimekoma kabisa. Haki ya mama tena. Nimekoma dada. Kweli mke wangu. Haki ya Mungu mimi nakupenda kweli. Haki ya Mungu njoo mke wangu. Haki ya mama tena. Yaani mimi wewe mke wangu nitakupenda kweli. Sikugai tena. Hii pole.